This is the man who has been shaking the grounds in Kibera. He has a stage name his stage name is rather Virusi Mbaya. Welcome to the show. Good morning. Welcome to New Day. Last Friday of the show where we talk entertainment. I see DJ ready to take us to the next, but just cue the music, Mr. DJ. But Virusi Mbaya, karibu sana.
Santa Santa.
You are the man who is shaking Kibera and the hip hop industry in the country. 15 years, let me just tell you, in the business. And today he has extra thoughts. But before I get to that, what's the name on your ID or passport
Peter, Peter.
or on your M-Pesa?
Peter Waweru.
Peter Waweru. Interesting. Now, one would ask, we know a lot about Number Nane. You've listened to his music, obviously. What would be so different about Number Nane's approach and your approach now that both of you come from the same backyard?
Mostly mi hufanya music za kuteach my youth.
I could teach my youth, okay.
Yeah. I do hip hop, spoken word. Mostly on my spoken word I do like za kureform my youth sana sana. Yeah.
Could reform my youth.
Yeah.
Now, my youth, mahali kama mtaani, wakikaa hivi wana ni nini waga wana aspire kukua? Because if you're motivating them with your word, if you're motivating them with your spoken word, it's obviously towards a certain topic. What topic would that be?
Sana sana mi huwashow wanaweza make it na talent zao. Like mtaani Kibich, si wa youth wengi wana make na talent yao. Mostly wase wana make do na vitu zingine like crime nini vitu kaa hizo.
Ndio hiyo.
So ni vitu tunaja tuchukua maboy. Like sasa mimi niko hapa on New Day. So inamaanisha kuna msee mwingine pia ametoka hapo, ni possible pia afike hapa.
So kuna wase wakikuwatch kwa New Day wanasema ule boy yote wako on air. So yes, when he's on air, tunasikia poa, inapatia motivation, stuff like that.
Yeah. Yeah, napatia motivation.
Kumekuwa na beef mob kwa history ya hip hop. King Kaka ipande ingine wanazozana. Ukikaa hivi ukiangalia, do this beef make any sense?
Ina depend na beef unafanya. Kuna beef zingine ni
Kuna beef walikuwa wanaongea sijui ya kutoa tint. Mara sijui naona hey, wanaletana tu juu story tu interesting.
kuna beef zingine ni healthy. As long as ni beef imepikwa vipoa, alafu unaihave kwa meza. But kuna beef zingine hazisaidii. Unapata ni beef imelala na haijalala kwa fridge. If unaniget.
Okay. Nimesikia story zako na 1GB. Hebu niambie kunaendaje hiyo story?
Ilikuwa YGB, Young Gifted and Black.
Yes.
Ilikuwa group, ilikuwa formed around 207 hapo.
Yeah.
207, 206. It consisted of 4 people. Ilikuwa mimi, Octopizzo, Mistake na boy wangu fulani anaitwa Slumdog. Yeah. But ikafika time kila mtu akachoose way yake. Yeah.
Hapo ndio mlianzia?
Hapo tulipatana hapo tukiendelea.
Okay.
Yeah, so
So mbona mka disintegrate mkaachana?
I think kila mtu aliamua kufuata career yake solo. Like ilikuwa group but wenye like Octopizzo aka move out, so ikakuwa kila mtu anajihustlia. Yeah.
Okay. Ngoma za Octopizzo ukiangalia na sahi, mnaona ni kama unaweza kafanya any collaboration with Octopizzo?
Octopizzo unajua ni msee ako self, yani anafanya vitu zake personally. So sidhani, but kuna mangoma tumefanya fanya naye za kitambo, but sahii sidhani. Though sahii niko na vitu stuff na do na wase wengine. Kuna song na do na Khaligraph, kuna track tunafanya na The Band, kuna yenye tunafanya na Jimwat, kuna yenye tunafanya na Chiwawa.
Jim Watt amerudi?
Yeah. Jimwat is back bana.
Wacha.
Hata Chiwawa amerudi, yani kuna wase wanakaa wamerudi sana nafanya nao ma stuff. Yeah.
Interesting. Good. Future plans for Virusi Mbaya
Yeah, next year album by January end month. Video by tarehe 1, new video.
this New Year's?
Yeah, this new year.
Kwani mna shoot lini?
Tumesha do shoot kadhaa, tunamalizia shoot next week. Tunamalizia shoot by Saturday. Saturday I think it's kesho. Shoot inafaa itoke by kesho.
So itakuwa ishaiva by Monday.
Yeah. Na vitu kadhaa.
New year, new things.
New year, new things.
So video mpya, new year, new album in the new year, right?
Yeah, new album, new collabos, yeah, vitu stuff mob sana.
New collabos.